And in another story, there was shock after residents found 31 donkeys slaughtered at a homestead in Karoko, Makutano area, Embu County. 14 donkeys' meat suspected to be already in the market, while carcasses of 17 donkeys were found abandoned at the home. The incident has infuriated residents who called for action against the culprits. Public health officer in the area, Rachel Nyambura, has issued a warning against people engaging in illegal business and asked members of the public to be alert and report such individuals.
Wĩtagwo Makutano section. Lakini
Tumekuta vichwa 31 kwa hii makao na carcasses zilikuwa around 9 carcasses. Kwa hivyo inamaanisha walikuwa wamebeba miili ingine na wamepotea nazo, na tumekuta makaburi kwa hii boma. Kwa hivyo inamaanisha hii ni biashara imekuwa ikiendelea, na la kushangaza ni kuwa hadi wanakijiji wenyewe wanasema hawakuwa wanajua.
Hatuwezi biashara zetu za Makutano ziishe kwa sababu mtu mmoja anakubaliwa kuchinja ng'ombe. Tunataka kujua anakubaliwa na nani na lisensi yake tunataka kujua na mahali anapelekaga hizi ng'ombe, kwa sababu tunashuku tunakula, kwa sababu zingine tulisikuta sikuwa na magunia. Kwa hivyo kukua sikuwa kwa magunia si mahali bali zinapelekwa kwa busheri zetu za Makutano. Kwa hivyo hiyo tu yote tumekataa kumaliziwa biashara zetu.
Tunataka kuambia serikali kinaga ubaga ya kwamba hatutavumilia tena kama hawatachukua hatua ya, kwa sababu mtu mmoja ama wawili hatuwezi kubali waharibu kijiji yetu. Kwa hivyo sisi tutashikana kutoka Karuku A, Karuku B section, tuseme ya kwamba enough is enough.
Well, be careful what you eat.